Nikaning'inia, nikashuka Mpiji Magoe, nikashuka Mpiji Magoe Kibaha, nikaona Dar es Salaam haifai tena, nikaingia basi Arusha. Arusha. Nisikilize nikwambie, hayo yote ninayokusimulia Yesu ameyaondoa ndani mwangu. Shetani alinitesa, akanitaabisha, akaniangamiza. Nataka nikwambie, hey, neema ya Baba ilipofunuliwa na mimi nikatambua yuko mwanaume aliyetolewa kwa ajili ya kuzivunja kazi za movu. Nilipoingia ndani mwake, leo hii nataka nikwambie, na mimi naitwa baba, na kuna mtu ana ujasiri wa kuita mme wangu. Kwa Yesu hata vibaka huwa wanaoa. Kwa Yesu hata walioshindikana huwa wanabadilishwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nisikilize nikwambie, nikakimbilia Arusha. Nitakwambia Arusha ilitokeaje, alafu nikarudi hapa Mbezi. Niliporudi Mbezi, unajua timu yetu, wewe unanifahamu bana wewe. Wewe unanifahamu wewe. Timu yetu ya Kibogwela HPOD, High Power of Dawa. Kibogwela pale. Kwa kina Musa Lusama, kwa kina Musa Lusama, kwa kina Mzebeda, kwa chini pale. Tumejenga stand, mmesahau. Si ndio ilikuwa chama langu liko pale, tunapiga mpira. Tunapiga mpira huku tunauza gwe. Kwa Yesu kuna raha. Ukiokoka mambo yanabadilika. Ukiokoka historia inageuka. Maana ndani ya Yesu tunajidai. Haleluya. Kesho nitashuhudia kitu fulani. Kesho nitashuhudia kitu fulani, maana baadaye nilipotembea kwenye wizi nikaenda kuaguliwa. Nikaenda kuaguliwa. Nilipoaguliwa, kesho nitashuhudia vizuri. Nilipoaguliwa nikaenda kuiba. Nilipokwenda kuiba nilikimbizwa balaa, nitakwambia kesho. Nilikimbizwa balaa. Alafu nikaja tena hapa OG pale OG. OG kwa wenyeji wa Mbezi watanielewa. OG kuna mganga wa kienyeji alitoka Tanga Pangani. Mwanangu mmoja anaitwa Salimu. Salimu anajulikana Mbezi kinaki kinoma noma, kwa sababu alitembea Mbezi na kaagua watu kibao. Alafu Salimu nilipogundua kwamba kumbe uganga wa kienyeji ni dili, nikajiingiza kwa Salimu na mimi nikawa mganga namba 2. Kesho nitakwambia vile nilivyokuja kukuagua kwako. Kesho nitakukumbusha, kuna wengine wamesahau. Kuna wengine wamesahau. Hapa hapa Mbezi. Uwanja wa Mbezi Luis huu. Wateja wale. Oya mwanangu Side vipi? Haleluya! Acha Yesu aitwe Yesu, maana anageuza, anabadilisha, anafungua, anatengeneza, anauisha, anauisha. Haleluya! Piga makofi kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Sasa ngoja nikwambie, oya Side sizuia kidogo hapo. Kwao kina Hawa pale OG ndiko Salimu alikokuwa amepanga. Mwanangu unakumbuka? Salimu alikuwa amepanga kwao, mimi nikawa mganga namba 2. Tuliagua watu balaa. Piga hela. Piga hela za watu. Leo hii acha nimseme Yesu. Acha nitaje fadhili zake. Acha niseme uzuri wake. Nilikuwa nimepinda, nimenyongolota, taa zimezima, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachozaliwa, mbele sioni. Lakini Yesu akanifungua, akaniweka huru, akanitengeneza. Leo hii nina nyumbani kwangu, na sio nyumbani kwangu tu, sio nyumbani kwangu tu, nina nyumbani kwangu na nyumbani kwangu pia. Haleluya. Hivi wale uliwahi kuona wapi mtu anafika nyumbani watoto wanakimbia? Yaani oya, Side unanifahamu mwanangu? Wewe unawaeleza basi hao. Unafika nyumbani unaitwa baba, daddy, daddy, yeah. Daddy. Yaani mtoto naye ana daddy eti. Alafu wewe mwenyewe ukijicheki unaona udogo angekuwa anajua huyu. Asingeniita daddy. Angekausha kwanza. Lakini acha ainuliwe mwanaume Yesu, maana anatengeneza vilivyoharibika, anafungua vilivyofungwa, Anaweka huru vilivyosetwa. Kama sawa, sema sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanangu wengi wamekufa, masela wangu wengi wameondoka. Nyinyi wenyewe mnaelewa. Aside mwenyewe mwanangu wewe okoka tu, maana tumebaki wachache. Nilikuwa namwambia Mjelu juzi hapa, nikamwambia mwanangu, wamevuta masela kibao. Kina Suma, si mnajua Suma alipigwa mapanga Mpiji pale. Pigwa mapanga mwanzo mwisho. Mwanangu yule kijana wangu. Sisi ndio tumemfundisha kuvuta. Suma akaenda akapigwa mapanga pale. Pigwa mapanga akaingia kwenye nyumba ya mtu kama kawaida yetu. Kuingia kutoka. Wakacharanga, wakapiga kiberiti. Hivyo hivyo Dax, mmemsahau Dax wa Mbezini hapo. Na Dax naye si nani alimdanganya. Hatujawahi kuiba ng'ombe hata siku moja. Wewe unaenda kuiba ng'ombe, umekuwa mgogo wewe. Tabia ya ng'ombe zinatembea huku zinakunya kunya njiani. Watu wakafuatilia miguu wakakutana na ng'ombe. Yeye haelewi kama wenye ng'ombe wameshamuona. Anatafuta wateja, anakwenda kufungua ng'ombe, kumbe wenye ng'ombe wamefichama wanamsikilizia. Anafungua ng'ombe, watu wakamzunguka. Kumzunguka wakachepa, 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 wakakoka moto, akamalizika. Mamake ananipigia, mwanangu, umemwacha mdogo wa ndugu yako. Nafika pale nilizoa majivu hivi hivi hivi. Na mimi nilikuwa umomo. Kwa nini mimi nimepona? Come on, lete habari za Yesu nizilete kwako. Acha nimseme Yesu vile alivyonitendea. Iko neema ndani ya Yesu. Haleluya. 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 Maandiko tuliyosoma, waraka wa kwanza wa Yohana 3:8, Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za mwovu. Nataka nikwambie kuna mambo unayafanya sio wewe unaoyafanya, ni ile dhambi imekutawala. Kwa sababu dhambi imekutawala, maisha yako yako chini ya sheria, yanaongozwa na kutawaliwa na hiyo dhambi iliyoko ndani mwako. Mwanaume Yesu alikuja iondoe dhambi, alikuja kukomboe, alikuja kufungue, alikuja kuweke huru, alikuja kutengeneze, alikuja afanye kitu kipya ndani yako. Ulikuwa kibaka, watu wakuite mwimbaji, watu wakuite mhubiri kama mimi. Ulikuwa mwizi, ulikuwa na haleluya, ulikuwa na kila aina ya tabia ambazo hazimpendezi, lakini leo Bwana anaweza kugeuza mustakabali wa maisha yako na maisha yako yakawa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono kama unanielewa. Punga mkono kama unanielewa. Iko neema ndani ya mwanaume Yesu. Haleluya. Haleluya. Maandiko tumeyasoma, Warumi 10 mstari wa kwanza na kuendelea. Paulo anawaandikia Warumi kwa sababu walikuwa na juhudi na bidii kwa ajili ya Bwana, lakini si katika maarifa. Na kuna watu wengine wamerithi dini, wameshindwa kuelewa. Huwa haturithi dini, dini haturithi. Hatuwezi kurithi imani, imani hairithiwi. Imani, mwanadamu aliumbwa na Bwana, na Mungu alimuumba kwa sura na mfano wake. Alipomuumba kwa sura na mfano wake, mwanadamu alikuwa na utukufu, lakini dhambi ilipoingia ndani ya mwanadamu, mwanadamu akatengwa na upendo wa Mungu, akaondoka kwenye kusudi, akaondoka kwenye mamlaka. Baada ya mwanadamu kuondoka, ole ikaingia ndani mwake, laana ikaingia ndani mwake, mateso yakaingia ndani mwake. Na ndio maana hakuna chuo cha kutenda dhambi, lakini watu wanatenda dhambi kwa sababu dhambi ilikwisha kuwa ndani ya Adamu wa kwanza, na tumeirithi hiyo dhambi. Na kwa sababu tumeirithi dhambi, hauwezi kufunguliwa, hauwezi kuwekwa huru kwa sababu una dini. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu, lakini mpango wa Mungu kukutafuta wewe. Dhambi ilipoingia kwenye bustani, laana ikaingia, Mungu akakaa na kikao cha mbinguni kikasema, ni mtume nani, naye ni nani aliye tayari ili aende awaokoe watu wangu ambao wako dhambini? Biblia inasema Yesu akasema, nitume mimi. Mwanaume Yesu akashuka pande za dunia akasema, tazama nabisha, mtu akifungua nitaingia ndani mwake, nitakula pamoja naye, nitakaa naye. Nataka nikwambie, asili ya mwanadamu kuwa salama ni kuuona msalaba wa Yesu. Haleluya.
Nikuona msalaba wa Yesu, hautaweza kukombolewa, hautaweza kuwa sawa. Kwani wewe si una dini? Kwani wewe si una dini? Si ni shahidi wa maisha yako mwenyewe? Si ni shahidi wa maisha yako? Umeishinda dhambi. Wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Hapo kwenyewe umekamatwa na pepo. Jini mahaba anakutaabisha. Kila siku wewe umegeuka libeberu lisilo na adabu. Kwa sababu huna nguvu ya kukushindia dhambi. Mke wako mwenyewe ni wa kwako. Basi kesho uje basi nikwambie vile tulivyokuwa tunawaagua wake zako. Utanikasirikia. Imekula kwako. Mwenzako nimepinda, nimenyongolota kwa Yesu. Semeni amina hata kama hamnielewi. Haleluya. Kwa Yesu raha. Sasa kama mtu kibaka, nilikuwa nalala dago dago. Yaani wewe kama ulikuwa unajenga Mbezi kipindi kile, alafu kaenda kwenye site yako ukakuta tofali hamna, ujue nilihusika. Mimi nilikuwa chochote fursa. Ilikuwa chochote fursa. Nimehamisha tofali za watu. Siku moja bahati mbaya nikahamisha tofali za shangazi moja yuko hapo hapo juu. Kumbe zimeandikwa. Akili ya kusoma sina. Naangalia tofali tungapi nikaziuze. Nikavibeba, nikazipeleka, nikaenda nikamuuzia mteja mwingine. Nawe mteja unauziwaje tofali za asubuhi asubuhi? Kuzitua pale wakaanza kupita site hadi site. Na tukiziiba tunazipanga ndani, sio nje. Wao wanapangaga nje, sisi tunapanga ndani. Wakaanza kupita site hadi site. Na site hiyo tumeziba mpaka milango. Weka milango kwa tofali, panga tofali mlangoni. Panga tofali kwenye dirisha. Wakasema hapana, tunachungulia. Wakaona tofali nyingi. Wakaona tubomoe, tushushe tofali tuingie. Kuingia wanakuta tofali zao zimeandikwa. Na zilizojengewa jengewa zimeandikwa. Wakaenda wakachukua askari, wakaanza kuzunguka mtaani. Zunguka mtaani. Tukakamatwa. Kupelekwa kwa Yusufu, mbona nilimwachia mwenye tofali tofali hizo? Namwambia koma wewe, siuzaki tofali, mimi nafyatua tofali wapi? Kwenda zako huko. Mimi nina tofali, mimi na sehemu yoyote nafyatulisha tofali. Wewe unanunuaje tofali kwangu? Kwenda. Na askari wakasema kweli huyu hana tofali, wewe unanunuaje kwake? Nikaachiwa. Sikiliza nikwambie. Wako watu wameshikilia dini, wamemwacha mwenye dini. Jioni ya leo aliyenifungua atakufungua. Aliyeweka huru maisha yangu atakuweka huru. Haijalishi ni mambo gani amekushikilia. Yeye anasema tazama nabisha, ukifungua naingia. 11:28 Mathayo anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jioni ya leo mruhusu Bwana akupumzishe. Maisha yako yana thamani na wewe ni wa thamani, na maisha yako nataka nikwambie amebeba kusudi. Shetani anakupigiza maana hataki ufanikiwe. Jioni ya leo Bwana afanye kitu kwenye maisha yako kwa utayari wako mwenyewe. Haleluya. Simama hapo tuendelee kesho. Simama hapo tuendelee kesho. Simama, nataka nikuombe. Kila mmoja usimame kama umeumbwa na Bwana na sauti hii unaisikia. Zile shauku mbaya ambazo zimeshikilia maisha yako, unatamani kuona badiliko hauoni. Nataka nikwambie it is possible. Leo hii unaniona hivi nilivyo. Nilikimbia, wazazi wangu wameteseka, sijakwambia vizuri ushuhuda kwa sababu ya short moment nilionayo, muda mchache nilionao. Nataka nikwambie usifikiri kwamba nimetoka kwenye familia ambayo ilikuwa ni ajabu ajabu, haitaki nisome, haitaki nini. No. Mungu wangu alinipa wazazi waliotamani nisome, lakini nilikimbia, nikakimbilia bondeni South Africa. Waulize kina Lancho, kina Niga Lancho watakwambia. Nilikakimbilia huko. Nilipokimbilia nikapoteza mwelekeo, lakini niliporudi kwa Yesu nikarudi darasani. Nikarudi darasani kwa Yesu. Nataka nikwambie vilivyopotea vinarejea. Kwa Yesu vilivyopotea vinarejea. Niliporudi darasani Mungu amenipa neema, akanitambulisha, akanipeleka, akanipeleka, akanipeleka mpaka Marekani. Na leo hii nataka nikwambie nina network inatembea duniani kote kwa sababu ya neema ya Mungu. Mimi ni nani hata niwe hivyo? Mimi ni nani hata niitwe katikati ya watu wengi niitwe mtumishi wa Mungu? Kutoka kwenye maisha ya ajabu niliyokuwa nayo, sikustahili kuitwa mtumishi, sikustahili kupokelewa na mtu yoyote. Lakini nataka nikwambie, mimi leo naitwa mchungaji, nachunga watu wengi wako kanisani wananisikiliza kwa sababu Mungu ameweka kitu kipya ndani yangu. Mungu atakwenda kuzaa jambo jipya kwenye maisha yako.
Haijalishi ni hatua gani umepitia, jambo kubwa na la msingi, achana na misimamo isiyosaidia maisha yako. Yahurumie maisha yako, kimbilia kwa Mungu wako ili aweze kuleta geuko, na geuko lako litazaa matunda yasiyoweza kuchunguzika, na watu watamshangaa Mungu wako. Ukiwa umefunika macho yako, nataka nikuombee. Funika macho yako sasa. Tukiwa tumefunika macho yetu, tumetulia mbele za Bwana. Nyosha mkono wako vizuri. Unanyosha kwa Mungu, sio kwangu. Mimi ni mjumbe wa Bwana kwa ajili yako. Unanyosha kwa Mungu, sio kwangu. Ukiwa umenyosha mkono wako hivyo, na wengine tukiwa tumetulia na tumefunika macho, niombe walionyosha mkono wasogee mbele hapa. Hapa nilipo, sogea hapa nilipo. Uje upokee muujiza wako. Sogea mbele hapa nilipo. Uje upokee muujiza wako. Sogea mbele hapa nilipo. Uje upokee muujiza wako. Yuko mwanaume Yesu ndio anayekujua. Haijalishi imeshindikana wapi, haijalishi mambo yamekuwa magumu kiasi gani, lakini jambo moja Biblia inasema, ukiitika Yesu Kristo atathibitika kwako. Naomba nisaidie, mstari ni mfupi, asiwepo mtu akukaa nyuma ya mtu. Side, Mungu akubariki sana. Ninakuombea Mungu akusimamishe kwa utukufu wa jina lake, na maisha yako yachanue kwa utukufu wa jina la Mungu wake. Karabasakata. Oh Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Mungu
Funika macho yako, twende tuombe. Na niombe silent ya uwepo wa Mungu, na kila aliyeamini anyoshe mkono wake kuelekea watu hawa. Nataka wakifunguliwa hapa, asiwepo kwenda tena jehanamu, asiwepo kurudi nyuma tena, asiwepo kufuatiliwa, bali ajifuatilie mwenyewe. Asiwapo mtu yeyote atakayetafuta kutiwa moyo, bali atambue kwamba amekimbia tabu ya shetani na sasa ameingia kwenye nuru. Karabashaka, twende weka mikono juu yao tunapokwenda kuomba, tunapokwenda kuomba. Baba, ninaachilia nguvu yako sasa. Ninaachilia nguvu yako, ninaachilia nguvu yako, ninaachilia nguvu yako Yesu, ninaachilia nguvu yako Jehova. Kila vita zilizoinuliwa na mwovu, karabashakata, moto wa Bwana na uamuru, moto wa Bwana na uamuru kila roho zilizokuwa zimekamata maisha, kila nguvu zilizokuwa zimekamata maisha, kila wito wa shetani uliokuwa unakutesa, ulevi, mapepo, majini, kuota ndoto mbaya, toka, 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 toka. Moto na waka, moto na waka, moto na waka, moto na waka. Natembea, natembea, natembea katika ulimwengu wa roho, nakamata, nakamata kwa jina la Yesu, nakamata, nakamata mamlaka zote, mamlaka zote, mamlaka zote. Haya toka, haya toka, haya toka, haya toka, haya toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, haya mwachilie yako, hazina mamlaka tena. Damu ya Yesu Kristo inapita, inapita. Damu ya Yesu Kristo inapenya, inapenya. Ukombozi wa msalaba unaleta uhai. Yale magonjwa. Come on, come on, come on. Nasikia kuombea watu ambao pia wanaumwa. Inua tu mkono wako hata kama uko kwenye viwanja hivi. Inua tu mkono wako kama unaumwa. Karabashakatata. Namwachilia Bwana. Namuona Bwana anashuka kukuponya. Namuona Bwana anashuka kukufungua. Endelea kuomba, endelea kuomba. Namuona Bwana anashuka kukufungua. Pokea neema, pokea ukombozi, pokea mamlaka, pokea uponyaji. Hiyo kifafa inaondoka. Hiyo roho chafu iliyotumwa inatembea kwa mfumo wa kisukari inatoka. Ukimwi unaungua. Hayo ni majina, hayo magonjwa ni majina, hiyo kansa ni jina. Nataka nitangaze, liko jina lipitalo majina yote. Kwa jina la Yesu, magonjwa yanaachilia, magonjwa yanaachilia, magonjwa yanaachilia. Roho chafu za kuzimu, roho chafu za kuzimu, achia, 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 achia. Moto na waka, moto na waka. Naamuru, naamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Kuna watu hawajawekewa mikono, kuna watu hawajawekewa mikono. Naomba mwanaume mmoja hapa. Naomba mwanaume mmoja, usiache kuombea mpaka mimi niseme amina. Weka mkono juu ya huyo mtu mpaka mimi niseme amina. Mimi ndio direction yako, sio wewe unarizika wakati bado tunaomba. Weka mikono juu ya watu. Wewe hujui mikataba watu walionayo, hujui matabu wanayoyapitia. Mimi ni shahidi wa shida hizo. Roho zote natangaza, takataka zote natangaza, magonjwa yote natangaza. Oh, Roho ya ufukara, kila unachoanzisha kinakufa, kila unachoanzisha kinakufa. Hata mimi nilitembea na roho ya uharibifu, Bwana akanitoa. Leo hii nataka nikwambie, Bwana amenibariki na Bwana anakwenda kuachilia baraka hizo kwenye maisha yako. Vifungo vyote vinaachilia, vifungo vyote vinaachilia. Moto, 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 riaka kaka kaka, riaka kaka kaka. Moto wa Bwana na uachilia juu yako, nguvu za Mungu naziachilia juu yako, mamlaka za Roho naziachilia juu yako. Funguliwa leo, wekwa huru leo, hata kama uko kwenye viwanja hivi, natuma neno, natuma neno, natuma neno, msako, msako, naleta msako wa magonjwa, naleta msako wa vifungo, naleta msako wa kila balaa na mikosi inayoharibu kazi yako, inayoharibu ndoa yako. Roho chafu za kuzimu zikuachilie, roho chafu za kipepo zikuachilie, majini yaliyotegwa njia panda ukayakanyaga, Bwana anakufungua. Roho za kuzimu zilizonenwa ukarithi maroho ya ukoo wako ya kishawi, ya kiganga, yanakufuatilia na disconnect hizo connection kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana uwake, moto wa Bwana uwake, urejesho uonekane. Thibitika leo, thibitika leo, thibitika leo, thibitika leo ya kwamba wewe ni kiumbe kipya, ya kwamba wewe ni mwingine kwa jina. Kila mmoja aseme amina. Sema amina. Piga kelele za shangwe kwa Yesu.